Nitaomba tafadhali sana kila mmoja wetu sasa aweke akili yake, asogeze fahamu, fikra zake mbele za Mungu, kwa maana tunakwenda kuanza rasmi ibada yetu. Wa kutembea tembea basi wanaweza kutulia, wa kuongea pembeni wanaweza kutulia, kwa maana sasa tuko mbele za Bwana. Tutakwenda kuimba wimbo wa msamaha nambari 110. Mwamba uliopasuka, ndani yako nijifiche, maji yale damu ile itokayo mbavu zako, iwe dawa ya kuponya roho yangu na ubaya, iwe dawa ya kuponya roho yangu.
Iwe yangu na ubaya
Kazi za mikono yangu haziwezi kukomboa, hata
haziwezi hata
ningelia sana na kutenda kazi nyingi, singeweza kuokoka. Peke yako Mwokozi, singeweza kuokoka. Peke yako Mwokozi, ndani yangu sina kitu, na ushika msalaba, uchi mimi univike, sina nguvu nichukue, ni mchafu unioshe, wewe u
Mwokozi wangu,
mchafu unioshe, wewe u Mwokozi wangu. Maisha yangu yote, hata ningetoa roho, hata saa ya kuitwa mbele ya mfalme wangu, mwamba uliopasuka, nijifiche ndani yako, mwamba uliopasuka, nijifiche ndani yako. Twende mbele za Bwana tuombe maombi ya msamaha na toba, watu wa Mungu, twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, Bwana, tuko mbele zako Jehova, tukiomba rehema zako Bwana.
Tuomba Bwana rehema Yesu, tunaomba utakase msamaha Bwana, ukatusamehe Yesu, ukaturehemu
Bwana, tuko mbele zako tukiomba kutakaswa nawe Yesu.
yako Bwana. Naomba Bwana utakase Yesu, tunaomba Yesu ukatuoshe na kutusafisha Bwana, usafishe maovu yetu Yesu, rehema maovu yetu Bwana, rehemu maovu yetu Mtakatifu, safisha mioyo yetu Bwana, safisha yote tuliyokukosea Yesu, mawazo potofu yetu Bwana, ukatuoshe na kutusafisha, ututakase mfalme wa amani, utakase mfalme, ututakase Mungu wa na kuitika.
Bwana, tuko mbele zako tukiomba kusafishwa nawe Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana wa majeshi, tutakase Yesu. Bwana wa majeshi, tuoshe Bwana. Bwana wa majeshi, tusafishe Bwana kwa damu yako ya thamani Yesu. Tutakase e Mungu mtakatifu, tuoshe Bwana, tuoshe, tuoshe Yesu, tuoshe, tuoshe Jehova, tuoshe
Tunaomba
Samehe maovu yetu
kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako ya thamani.
rehema yako Yesu, tunaomba rehema Mtakatifu, utuoshe na kututakasa,
Baba, tuoshe kwa damu
E Yesu, tutakase Bwana, nitakase,
rehemu mawazo yetu, rehemu mienendo yetu, rehemu vyote
Mtakatifu,
nitakase Yesu,
tulivyokukosea
tuomba rehema kwa Yesu,
nitakase Yesu,
Yesu,
tuomba msamaha kwa Yesu.
nisafishe Yesu, Safishe
ukatutakase Bwana.
Naomba huruma Baba,
Utusamehe Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yesu kwa damu yako ya thamani.
utizame na uso wako wa huruma
E Bwana, nisafishe,
Samehe Bwana maovu yetu.
utuhurumie Mtakatifu.
Samehe Yesu yote tuliyokukosea Bwana.
nisafishe Yesu Kristo wa Nazareti.
Sisi ni wakosaji mbele
Baba mwenye
Nifanye upya Bwana,
zako Yesu.
amani, Baba
nifanye upya Bwana,
Tunatenda yasiyostahili Yesu.
sisi ni wakosaji,
nifanye upya Bwana, nifanye
Tunatamka
hatustahili mbele hizi
upya Bwana,
yasiyostahili mfalme wa wafalme.
yetu.
katika jina la
Bwana
Baba tuoshe Mwokozi, kubali
Yesu Kristo wa Nazareti.
naomba
kutusamehe.
E Bwana, takasa,
utakase Yesu.
Tuomba rehema Baba,
takasa Yesu, takasa Yesu, nitakase Bwana,
Mfalme, tusamehe Mungu akutunakutika. Twaja mbele zako twatubu
turehemu, tutakase,
takasa kinywa changu Yesu Kristo wa Nazareti,
maovu yetu Yesu. Twatubu dhambi zetu
tusamehe dhambi zetu Baba,
takasa kinywa changu Yesu Kristo wa
Bwana.
utusamehe
Natubu maovu
Nazareti, takasa kinywa changu Yesu
Mwokozi
moyo wangu,
Kristo wa Nazareti,
Baba, ututakase
nipe moyo ulio safi Yesu, nipe moyo
katika jina lako takatifu.
tuoshe kwa
Takasa macho yangu
ulio safi
damu yako Mwokozi
Yesu,
mbele zako, nipe
Baba,
takasa macho yangu
moyo
utizame maisha yetu
Yesu,
ulionyenyekevu mbele zako,
Baba, tizama
takasa macho yangu Yesu.
nipe moyo mfalme wa wafalme, nipe moyo
Mtakatifu.
Haleluya,
Naomba rehema na toba Yesu, tunaomba huruma
mpya, ondoa kiburi, ondoa majivuno, ondoa roho zote zisizostahili ya
haleluya, haleluya,
Baba,
Yesu Kristo.
haleluya.
uturehemu Baba,
Ukatuoshe Bwana,
Ee Bwana, takasa kila
ututakase kwa damu yako.
ukatutakase Yesu, turehemu Mfalme,
jambo tulitendalo ambalo halikupendezi Yesu.
Tunaomba toba Baba, tunaomba msamaha,
rehemu Mungu wako tunakutika, rehemu maovu yetu Yesu, rehemu maovu yetu Yesu,
Ee Bwana, takasa kila jambo tulifanyalo ambalo halikupendezi
tuoshe kwa damu yako
rehemu dhambi
Yesu, ni
Mwokozi wangu,
zetu Bwana.
katika jina la Yesu Kristo wa
tawale
Sisi ni
Nazareti.
Mwokozi, Bwana wa majeshi,
wakosaji Yesu, sisi ni wakosaji Mfalme, tumekukosea wewe Bwana,
Osha Bwana madhaifu yetu, osha Bwana madhaifu yangu, osha
utuoshe Mtakatifu,
tumekutenda Mwokozi, wakati
Bwana kila lote ninalolitenda
osha mawazo yetu
mwingine isiyostahili,
katika hisia ambalo
Mwokozi wangu.
tumetenda yote isiyostahili mbele zako Yesu.
si jema Bwana, nitakase nalo lote
Baba, osha mioyo yetu,
Ukatuoshe Yesu Kristo, utusafishe Mwokozi,
ninalolitenda katika matendo Bwana, nitakase nalo.
tusamehe dhambi
safishe Mungu wako tunakuitika.
Takasa kinywa changu Yesu
Naomba
Baba mwenye
Kristo,
rehema e Bwana,
amani, Baba mwenye huruma,
takasa kinywa changu Yesu Kristo, takasa kinywa changu Yesu Kristo,
naomba rehema takatifu takatifu.
tunaomba rehema
Yesu,
takasa kinywa changu Yesu Kristo, ni katika
tunaomba msamaha Mwokozi,
safisha mienendo yetu, safisha tabia
jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Mwokozi,
zetu, safisha kusema
Bwana wa majeshi, Bwana wa
turehemu
kwetu,
majeshi, Bwana wa
Mwokozi,
safisha mawazo yetu Yesu, tupate kufanana na wewe
majeshi, Bwana wa majeshi, Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu
tuhurumie
Bwana,
Kristo wa Nazareti,
Mtakatifu,
tupate kutenda yaliyo
takasa Bwana,
samehe dhambi Baba
mapenzi yako mfalme wa wafalme.
takasa Bwana,
Mwokozi wangu,
Ukatupe Bwana
takasa
turehemu
nguvu za
Bwana,
Baba,
kushinda maovu,
takasa Bwana,
tutakase kwa
tupe nguvu za
takasa
damu yako
kushinda hii dhambi Yesu Kristo.
Bwana, osha Yesu, osha, osha.
Maana muda mwingine tutatamka yasiyostahili,
Tunaomba rehema na toba
Rehema zina wewe Bwana majeshi, rehema zina wewe Bwana
tunawaza mambo yasiyostahili mbele zako.
mweza wa yote,
majeshi, rehema zina wewe Bwana
Oh Bwana, ukalioshe na kututakasa,
tutakase Bwana, turehemu
majeshi, rehema zina wewe Bwana
ukalioshe na kututakasa.
Mwokozi, tuoshe kwa damu yako
majeshi. Takasa
Safisha e Bwana wangu,
Bwana,
Yesu Kristo wa Nazareti.
safisha mfalme wa wafalme,
tunaomba huruma yako
Haleluya, haleluya, haleluya.
turehemu e Bwana, uturehemu
Rehema zina wewe Yesu.
tunaomba rehema na
Mungu wangu,
Tutakase Bwana,
toba kwetu Baba,
rehemu maovu yetu,
tusafishe Yesu, tuoshe Bwana,
tunaomba kuoshwa na wewe,
ututakase mfalme wa
tuoshe
tutakase Bwana
wafalme.
Bwana,
majeshi,
Sisi ni
tuoshe Bwana,
turehemu Mtakatifu, tuoshe
wakosaji Yesu,
tuoshe
kwa
sisi ni
Bwana,
damu yako.
wakosaji Bwana, sisi ni
katika jina lako takatifu.
Tunaomba kuoshwa na wewe Bwana wa majeshi,
wakosaji Yesu.
Rehema zina wewe Yesu.
Baba, mbele zako ukatuoshe na kututakasa.
turehemu Mwokozi, tuoshe Baba,
Baba, mbele zako
Haleluya, haleluya.
ututakase,
tusamehe Yesu,
Rehema
utizame na uso wa
tusamehe
zina wewe
huruma Mwokozi
Bwana wa mabwana.
Yesu Kristo wa Nazareti.
wangu,
Takasa mioyo yetu Yesu, takasa mawazo yetu Baba,
Rehema zina wewe Bwana majeshi.
Baba,
Rehema zina wewe Bwana majeshi.
takasa yote yasiyostahili ndani yetu Yesu,
Rehema zina wewe Bwana
mweza wa yote,
punguza yote tuliyokutenda
majeshi.
Mtakatifu,
Rehema zina wewe Bwana majeshi.
yasiyostahili, punguza mienendo yetu e Bwana, yote isiyostahili
Tutakase Yesu Kristo wa Nazareti.
tuoshe dhambi Baba, Baba
mbele zako Bwana, ondoa Yesu,
Tutakase Yesu Kristo wa Nazareti.
dhambi Mwokozi,
ondoa Bwana, safisha
Tuoshe Bwana, tuoshe Bwana, tuoshe
Baba, tuoshe dhambi Mtakatifu,
kila uchafu ndani yetu, safisha kila maovu ndani yetu
Bwana, tuoshe Bwana kwa damu yako ya thamani.
Mtakatifu,
Bwana mabwana, tupate kuwa safi mbele zako,
Tuoshe Yesu, tuoshe
samehe Baba, tuhurumie
tupate kuwa safi mbele zako Mtakatifu,
Yesu Kristo wa Nazareti.
Mwokozi mweza wa yote,
tupate kuwa safi
Takasa Bwana,
wewe
zako Yesu wako
takasa Bwana,
ndiye
tunakutika, ukatuoshe Yesu,
safisha Yesu, safisha
Naomba kuoshwa na wewe
ukatusafishe
Yesu,
Mwokozi,
Bwana,
safisha
tunaomba ututakase
ukatusafishe Mungu wako
matendo yetu Bwana,
Bwana majeshi,
tunakutika, safisha
safisha akili
tunaomba rehema
mioyo, safisha e Bwana, safisha Mungu wako tunakutika.
zetu, safisha hisia zetu, safisha e Bwana majeshi lote
Yesu nisafishe Bwana,
ututakase Bwana wa majeshi,
tunalolitenda
nisafishe,
uturehemu
Bwana lisilo
nioshe Mwokozi,
Mtakatifu, turehemu
kupendeza, safisha
nioshe Mungu wako tunakutika,
Mwokozi,
Yesu Kristo wa Nazareti.
nioshe mfalme wa ufalme.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Oh Bwana, nipate kuwa safi,
Baba, tuhurumie Mtakatifu,
Rehema zina wewe
nipate kibali machoni pako,
rehemu mweza wa yote,
Yesu, rehema zina wewe
nipate kujulikana na wewe
tutakase Bwana
Yesu,
Bwana.
majeshi,
Yesu Kristo, naomba
rehema zina wewe Yesu,
utuhurumie Baba, ututakase
rehema. Hora
rehema zina wewe Yesu,
Mwokozi.
katabarekendere
rehema zina wewe
Naomba huruma Baba,
kandabareketeke.
Yesu,
Yesu
tunaomba toba
rehema zina
tusafishe
Mwokozi,
wewe Yesu,
Bwana, tuoshe Mwokozi, sisi ni
tunaomba rehema Yesu,
katika jina la Yesu Kristo.
wakosaji, tuoshe Yesu, tumetenda
utuhurumie mweza wa yote, uturehemu
E Bwana, tutakase
yasiyostahili.
Mtakatifu, tusamehe dhambi
Yesu.
Ikitabarekandabare.
Bwana turehemu, Bwana
Baba, samehe maovu yetu
Haleluya Bwana
turehemu, Bwana
Mwokozi,
mabwana,
turehemu,
samehe Bwana
haleluya
Bwana
majeshi,
Mtakatifu, ukatusafishe Yesu,
turehemu, Bwana turehemu, Bwana turehemu, Bwana turehemu,
turehemu Mtakatifu Mwokozi.
ukatusafishe Mungu wako
Wewe
katika jina lako
tunakutika,
ndiye mwenye rehema
takatifu.
ukatusafishe
Baba, Baba wa upendo na huruma Mwokozi.
Rehema zina wewe Yesu Kristo.
takasa Yesu
Naomba huruma wako
Haleluya
Mioyo yetu asubuhi ya
Haleluya,
Meme na mioyo
leo.
haleluya.
yetu takase Mwokozi wangu.
Chunguza Bwana popote palipo gusa na kutakasa, gusa na kuosha.
Baba, naomba
Katika jina lako takatifu.
Yesu ukatuoshe Mfalme, Yesu ukatuoshe Mwokozi.
rehema lako Bwana unihurumie Mwokozi wangu,
Maana sisi ni wakosaji,
Bwana, tenda, tenda, tenda.
takase kwa damu yako Mwokozi, yote tawala
sisi ni wakosaji Yesu, tunakukosea wewe Mwokozi, tenda yasiyostahili Yesu.
Bwana, tenda, tenda, tenda.
nioshe Mtakatifu
Bwana mabwana, sema mimi sitendi dhambi, nitajidanganya mwenyewe Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Katika jina lako Yesu.
Nikisema mimi Bwana sikukosei wewe Bwana,
Safisha moyo wangu Mwokozi,
Katika jina lako
najidanganya mwenyewe.
mwili wangu
Yesu.
Maana usiku na
Baba na mawazo
Wewe uliyejaa
mchana nakukosa,
Baba, naomba Baba
rehema Bwana.
nimejaa
Wewe
unisamehe Baba,
mapungufu Bwana.
uliyejaa rehema Bwana wa
ondoa mawazo
Oh,
majeshi.
mabaya ndani ya moyo wangu
Wewe
samehe Bwana.
Yesu,
uliyejaa rehema Bwana wa majeshi.
wangu mtakatifu.
Bwana turehemu.
Baba, ondoa maneno mengi ndani ya
Samehe mfalme wa wafalme,
Turehemu Jehova Shama.
mdomo wangu Baba, tufanye
samehe Mungu wangu, takatifu
Turehemu Adonai.
tufanye
watakatifu.
Turehemu Mungu mweza yote.
wachanga Bwana majeshi.
Haleluya, utuoshe
Turehemu
Baba, tufanye
Bwana,
Bwana wa majeshi.
wachanga Mwokozi wangu, tunaomba
takatifu, turehemu.
Tutakase Bwana,
rehema Yesu, tunaomba
Mungu wa
tutakase Bwana.
rehema
kutokuitika, tuomba rehema.
Tutakase Bwana, tutakase Bwana majeshi.
Bwana wa mabwana, tuomba utakaso.
Tutakase Bwana, tutakase
Bora.
Baba, utusamehe dhambi Baba,
Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Haleluya, Bwana ukatuoshe.
chana nasi Bwana majeshi,
Yesu
mwana wa Mungu aliye hai.
chana na wengine Yesu.
ukatusafishe.
Yesu tunaomba na kushukuru.
Mfalme wa wafalme, utuoshe.
Baba, tunaomba toba Baba,
Yesu tunaomba na
Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Baba tunaomba amani Yesu.
kushukuru.
Bore
Baba
Yesu tunaomba na
kandaba.
tunaomba nguvu zako tupate kumimina
kushukuru. Yesu
Yesu mwana Mungu,
Yesu
tunaomba na
lipata kujulikana wewe Bwana.
Mwokozi wangu. Baba tuhurumie
Yesu tunaomba na kushukuru.
Nahitaji kibali mbele zako Yesu.
hurumia maisha yetu Baba.
Katika jina lako takatifu.
Oh,
Hurumia mawazo yetu
Rehema zina wewe Bwana
haleluya Bwana.
mwenendo wetu
majeshi.
Yesu
Mwokozi, hurumia
Asante Bwana kwa rehema zako.
ukatutakase Yesu.
mtakatifu.
Ukatuoshe mfalme wa wafalme.
Haleluya.
Asante Bwana kwa rehema yako Yesu.
Mm.
Asante kwa kuturehemu na kututakasa mfalme wa wafalme. Kore kandebere kindiri.
Mtakatifu
Hey, haleluya, haleluya. Rehema zina wewe Yesu.
Haleluya.
Takasa Bwana, takasa Bwana.
Asante.
Bwana
Haleluya. Asante Yesu.
Takasa Bwana, takasa Bwana.
Asante kwa utakaso Bwana.
Takasa Roho, takasa Yesu,
Baba,
Takasa Yesu.
takasa Baba, takasa Mungu uliye na damu yenye utakaso.
Takase Mwokozi. Kandabana.
Yesu, damu yako peke yako uwezo wa kutakasa na kuosha dhambi zetu.
Haleluya. Kore kandebe. Yesu tutakase tuoshe Bwana.
Tutakase Bwana, tutakase Bwana, tutakase Bwana, tutakase Bwana wa majeshi, tutakase Bwana wa majeshi, tutakase Yesu, tuoshe.
Safisha mfalme, safisha yote Bwana. Haleluya, haleluya. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Haleluya, asante Bwana.
Haleluya.
Endelea kutuonekania Baba, tunaomba rehema Yesu kwa Mwokozi wangu
Glory
Asante Yesu.
Baba,
Haleluya, haleluya.
Baba
Rehema zina wewe Yesu.
Naomba unisamehe kwa umivu.
Asante Bwana wa majeshi, asante.
Bwana, tusamehe dhambi
Tosha.
Asante Bwana wa majeshi, asante Bwana. Katika jina lako takatifu Yesu.
tuoshe
Ee Mungu mweza yote.
Takatifu.
Mimina, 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 tuko tayari. Mimina, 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 tuko tayari. Bwana mimina, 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 tuko tayari.
Mimi tuko tayari.
Yesu mimina, mimina,
Mimi
mimina, mimina, tuko tayari.
na
Bwana mimina, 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 tuko tayari.
mimi
Tayari
Twende mbele za Bwana tukaribishe uwepo wa Bwana katika ibada yetu ya leo. Sasa unaweza ukapaza sauti yako, tuenda kukaribisha uwepo wa Bwana katika ibada ya leo.
Hallelujah.
Bwana tuongoze, Bwana ongoze neno lake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, haleluya. Ee Mungu mtakatifu, Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, wewe ni Mungu uishiye milele daima, wewe ni Mungu uishiye milele daima.
Oh, haleluya, Bwana wa Bwana, Mungu aliye hai, mfalme wa wafalme, twaja mbele zako Bwana, shusha nguvu zako, shusha uwezo wako mahali mfalme,
Bwana, tuko mbele zako Yesu Kristo wa Nazareti,
wangu kuonekana
twaita nguvu zako mfalme, twaita
Mungu mweza yote, Mungu mweza yote, Baba wa milele,
endelea kutujaza na kututia wangu,
tawale mahali hapa Yesu,
ni wewe Mungu mtakatifu.
endelea kutawala mioyo yetu na
asante Bwana mabwana, tawala
Bwana, tuko mbele
Baba,
kila kitu,
zako
ondoa mawazo mengi
jaa mahali hapa mfalme,
tukialika uwepo wa Roho wako Mtakatifu.
na Roho Mtakatifu Mwokozi,
mahali hapa kimbilio, jaa
Bwana, tuko mbele
kaze
mahali hapa Yesu,
zako tukialika
Yesu, acha kututawala
naomba nguvu zako
uwepo wa Roho wako Mtakatifu.
Bwana majeshi. Mimi na Roho
naomba nguvu
Haleluya,
Mtakatifu
zako Bwana, ukatujaze
haleluya, haleluya,
Mwokozi, mimi na nguvu
nguvu kutoka
haleluya.
zako muweza wa yote.
mbinguni. Fungua masikio
Ee Roho wa kweli, Roho wa
Baba, mimi na
yetu Yesu,
kweli, Roho wa kweli, Roho
Mwokozi wangu, achia nguvu zako ndani
masikio ya roho Mfalme,
wa kweli, Roho wa kweli.
Baba, achia
Bwana,
tukasome neno lako na kulielewa
mashujaa Mwokozi,
tunakaribisha nguvu zako,
Bwana,
Naomba Bwana ukelele
nguvu zako Baba, uliteswa
tukasome neno lako na kulielewa
tunakaribisha uwepo wako, tunakaribisha mamlaka yako katika
msalabani kwa ajili ya kukombolewa. Tunaomba uachilie nguvu
Jaza
jina la Yesu Kristo wa
zako ndani
leo,
Yesu
Nazareti.
jaza
yetu Baba, kwa
Bwana, tunaomba uwepo wako
Roho
Kristo. Mimi na Roho Mtakatifu ndani
leo, onekana,
nguvu zako
yetu Baba, kama ulivyomimina kwa mitume
onekana, onekana
Tujaze
12
katika jina la Yesu Kristo wa
uwezo wako Bwana,
Umesema huwezi
Nazareti,
tujaze mamlaka yako
kutuacha wenyewe bila Roho
katika jina la Yesu
Mtakatifu.
Mtakatifu Mwokozi wangu.
Kristo wa Nazareti,
Tunaomba nguvu kutoka
Yako takatifu
katika jina la Yesu Kristo wa
mbinguni,
miminika kama mvua kwetu
Nazareti.
kutoka mbinguni.
Baba. Mkono wako wenye
Ee Roho
Tuomba Yesu
maajabu, mkono
Mtakatifu,
Bwana mabwana, ukatujaze
wako wenye maishara,
tunaalika nguvu
roho zako kutoka
nguvu yako
zako Bwana.
mbinguni, tujaze
Roho Mtakatifu,
iliyomwagika itende kazi ndani yetu
karama zako Bwana zikatende
tunaalika uwepo wako
Mwokozi, endelea
kazi ndani yetu, tujaze
Bwana. Roho
kuonekana Baba na
uwezo wako Bwana
Mtakatifu, tunaalika
kutufunza na Roho Mtakatifu.
ukatende kazi ndani yetu.
nguvu zako Bwana.
Roho Mtakatifu atuongoze
Omba Yesu nguvu yako ya
Onekana Roho,
Mwokozi, uwepo
kutenda kazi,
onekana Roho,
wako ni mzuri kwetu
Mwokozi
onekana
Bwana.
ukashuke mahali hapa na
Roho,
Utende
kutenda kazi.
onekana Roho,
Mwokozi kama
Mfalme wa
onekana
unavyotenda kwa
mfalme
Roho,
Baba,
ukashuke Bwana, shuka
katika jina la Yesu Kristo wa
utende Baba.
mtakatifu wa
Baba, tunaomba
Nazareti.
takatifu,
nguvu zako
Roho
shuka Mungu aliye
zimiminike ndani yetu.
Mtakatifu, onekana
hai, shuka
Uwepo wako
Bwana, onekana Bwana.
Bwana mabwana, sema nasi Yesu
katika Mwokozi, onekana Bwana.
Tawala e Roho ibada ya
Kristo, sema nasi
Jaza na Roho Mtakatifu,
leo, tawala Roho ibada ya leo,
kupitia neno la leo e Bwana.
na nguvu zako
tawala
Tufunze Yesu
Yesu.
Roho ibada ya
Kristo,
Tawala
leo, tawala Roho ibada ya leo.
tufunulie Mfalme, tufunulie tusivyovijua,
mina kwa watoto wetu Bwana,
Bwana,
tufunulie Bwana kupitia neno
kwa
tuongoza,
hili Yesu,
mafamilia zetu Yesu,
tuone Bwana,
ukatufunze
mina kwa
ukitujalia, tuone Bwana,
tusivyovijua e Bwana. Fungua Bwana uelewa wetu
mina
ukiwa pamoja nasi, ukitusaidia.
Yesu Kristo. Neno la leo Bwana likakae ndani yetu, likakae ndani ya akili zetu, tukaliwaza na kulifikiria kila siku,
E Roho Mtakatifu, jaza Bwana, jaza Bwana, jaza. Achilia
wako Baba,
likabadilishe Bwana
wetu,
jaza
mienendo yetu na
Roho
Mwokozi,
maisha yetu
tuyaone
jaza kila mmoja Yesu,
mtakatifu.
mapenzi yako, Roho
Yesu Kristo
jaza kama
tuyaone makusudi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
ukatawale mahali hapa, ukajae mfalme wa wafalme, ukajae Mungu wa kutunakutika, ukajae
hatuwezi wenyewe bila
Haleluya, haleluya, haleluya.
kimbilio letu. Twaita nguvu zako Yesu,
wenyewe.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
twaita mamlaka yako Bwana,
Jaza na Roho Mtakatifu,
Roho
utende kazi Yesu,
jaza na nguvu zako Yesu,
Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
utende kazi Mfalme, tenda kazi Mungu wa kutunakuteka.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya,
tuwezeshe na kututia nguvu
Tawala mahali hapa Bwana,
haleluya.
Mwokozi,
Katika jina la
tawala mahali hapa Bwana,
onekana mweza wa yote.
Yesu Kristo wa Nazareti.
tawala Yesu, tawala
Bila Roho wako Yesu hatutaweza,
Katika jina la
Mungu
bila Roho
Yesu Kristo wa
hai,
wako Mwokozi wangu.
Nazareti.
tawala Mungu
Jaza na Roho
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
wangu. Ore katabare kandebere ketebere kandabara katete.
Roho Mtakatifu, njoo tuongoze Bwana.
jaza na nguvu zako Yesu,
Roho Mtakatifu,
Haleluya Bwana, tawala Bwana,
tawala moyo wetu na mwenendo wetu,
njoo useme nasi wewe.
tawala takatifu
Roho
tawala mawazo yetu
takatifu,
Mtakatifu, njoo
Mwokozi,
tawala Mungu uliye hai.
utuhudumie wewe katika jina la Yesu Kristo wa
Jaa Bwana mahali hapa, jaza
ndani yetu
Nazareti.
kila mmoja wetu.
Baba, tawala
Ee Roho wa kweli, Roho wa kweli,
Ore
Mwokozi mweza
Roho wa kweli,
kandabare kendebere kanda.
wewe Baba wa amani na
uliye msaada
Tujaze
upendo.
wetu, uliye ngao yetu, uliye kimbilio letu,
Mfalme, tujaze Mungu uliye hai, tujaze Mungu wa kutunakuitika.
Shuka na kutenda
nguvu
Twaita nguvu kutoka
ndani yetu Baba,
yetu,
mbinguni, twaita
ongoza wengine
tunalika uwepo wako Bwana.
nguvu kutoka mbinguni, ukatawale mahali hapa,
Roho njoo utuhudumie kupitia
jaze na Roho wako Yesu,
ukajae mahali hapa.
neno lako.
tawala
Yesu Kristo tawale Bwana, jaa Yesu
Roho njoo utuhudumie kupitia neno
tawala mawazo yetu Baba,
katufunze.
lako. Roho njoo
Shuka Bwana mwalimu
tawala mawazo
utuhudumie kupitia neno lako.
wetu, mwalimu wetu ni wewe
Roho njoo
Bwana,
Mfalme, ni wewe Roho Mtakatifu.
utuhudumie kupitia neno lako.
Ore katabare kandebere kanda.
Roho njoo utuhudumie
fungua masikio yetu
Shuka
kupitia neno
Baba,
mtakatifu mtakatifu
lako, katika jina la
akili yetu
katufunze.
Yesu Kristo wa Nazareti.
Shuka Yesu tufunze.
Bwana majeshi,
Mwana wa Mungu aliye hai,
Bwana useme
Baba Yesu
Mwana wa Mungu aliye hai,
nasi.
jaza
Mwana wa Mungu aliye hai, Mwana wa Mungu aliye hai, tuhudumie
Shuka Yesu Kristo tufunulie. Ore kandabareke.
ya kutatua
Roho, tuhudumie
Haleluya, shuka
Mwokozi,
Roho, tuhudumie Roho, tuhudumie
mtakatifu. Shuka Mungu uliye hai, twaita nguvu
Baba,
Roho.
zako Bwana,
badilishe Bwana,
Leta uwepo wako katika neno
twaita uwezo wako Mfalme, twaita
badilishe
lako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
mamlaka yako Yesu, ukatawale Yesu,
tuko na
Roho wa kweli, Roho wa kweli, Roho wa kweli, Roho wa kweli, onekana kupitia neno lako Roho, onekana kupitia neno lako Roho.
ukatawale Mfalme, ukatawale kimbilio, ukatawale Mungu wako tunakuitika. Are kanda barikanda.
jaze na Roho Mtakatifu Baba, tutaweza
Bwana, tupe
Yesu shuka Bwana,
bila Roho wako.
kuelewa, Bwana, tupe kuelewa, Bwana, tupe kuelewa.
takatifu shuka, tenda kazi mahali hapa.
Sema na mioyo
Roho wako endelea
Ere kanda barikende.
yetu Roho Mtakatifu.
tawala Mwokozi, tawala
Tenda kazi Mfalme, tenda kazi Mungu uliye hai, tenda kazi Mfalme.
Sema na mioyo yetu Roho Mtakatifu, sema na mioyo yetu Roho Mtakatifu, sema na mioyo yetu Roho Mtakatifu, sema na
zako Baba,
Tawala Mungu
mioyo yetu Roho Mtakatifu, sema na
tawala
Rakandeberu.
mioyo yetu Roho Mtakatifu,
Ore kanda.
tawala Mwokozi,
sema na mioyo yetu Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Hallelujah. Randere. Ore kende. Ha ah ah.
tawala
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Hallelujah. Ore kete
Baba,
Sema na mioyo yetu Roho, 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 sema na mioyo yetu Roho.
kanda bare kanda. Ore kata bere kata tebere kete tete. Hallelujah Bwana.
Baba,
Haleluya, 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 haleluya.
uweza mtakatifu, unaweza, mweza wa yote,
Ore kete tete.
Sema na mioyo yetu Roho, sema na
Mwokozi,
Ore kete adakandi bere.
mioyo yetu Roho, kwa jina lako
kana kwa mfalme kwa Baba,
Hallelujah.
takatifu.
H Tende miujiza mfalme wa
Mtakatifu,
Baba,
wafalme.
tunaalika nguvu yako Bwana kama wenye kupitia neno hili la uzima ambalo lisema katika sauti yako Yesu Kristo, mwanadamu
Utufunulie Yesu. Useme nasi Mfalme, useme nasi Mungu aliye hai, sema nasi Mungu wa na kutukuka. Sema nasi kimbilio letu ni wewe Bwana mabwana, ni wewe mtakatifu wa
unaweza Mungu,
bali kwa neno liletalo
takatifu. Shuka e Bwana,
unaweza
uzima ndani yake.
shuka
kuliko yoyote
Nawe ni wakati mwingine Bwana wa kwenda kulitafakari neno lako
tutulie, tujaze Yesu, tujaze kimbilio letu.
Tawala Mwokozi wangu,
Oh Bwana,
linaloleta uzima
tawala
fungua masikio yetu ya
ndani yetu,
Mwokozi wangu,
roho.
linaloleta uzima ndani yetu.
Ore kandabare,
Bwana, njoo tuonekane.
uweza wa yote ni wewe Bwana.
tupe ufahamu wako Yesu,
Yesu, njoo tuonekane.
Naomba nguvu zako Mwokozi wangu,
tupe ufahamu wako
Yesu, njoo tawale.
fanye Bwana katika
Yesu, tupe
Roho Mtakatifu
zako Baba,
uelewa wako kimbilio.
njoo tawale.
tudhahirishe ndani yetu
Roho Mtakatifu njoo tawale.
Tutakaposoma neno lako tukaelewe Yesu,
Baba,
Roho Mtakatifu njoo tawale.
likakae ndani yetu na kutujenga Mfalme, likatujenge Mungu uliye hai.
Roho Mtakatifu njoo tuongoze Bwana,
Baba juu yetu
Oh,
katika jina lako takatifu,
Baba,
rikatabarikanda. Neno la leo Bwana likakae ndani ya mioyo yetu.
katika jina lako takatifu, katika jina lako takatifu,
Neno la leo Bwana
uongoze
katika jina lako
likabadilishe
Mwokozi wangu,
takatifu,
Bwana maisha yetu.
uongoze akili zetu na mioyo yetu
katika jina lako
Yesu
Baba.
takatifu,
Kristo
Baba,
katika jina lako takatifu.
likatupandishe viwango vingine katika roho Mfalme.
Onekana Roho Mtakatifu.
tawala Bwana, tawala
Oh Yesu, katutumikishe Bwana.
Haleluya, haleluya, haleluya.
tawala
Roho wa kweli,
Haleluya takatifu.
tawala mwenendo wetu,
Roho wa kweli, Roho wa kweli.
Haleluya Bwana mabwana.
jaze na nguvu zako
Asante Yesu Kristo
Haleluya,
Roho
mwana
haleluya.
Mtakatifu apate kutumika
Uinuliwe Yesu, usifiwe Mfalme.
Tuonekanie tena Bwana kupitia neno lako la uzima.
Arekana barikana. Nina imani umeshakuwa mahali yako Yesu.
Haleluya.
Nina imani utatawala mahali yako Bwana.
Ee Roho Mtakatifu, Bwana
Nawe Yesu utakuja kutufunza neno lako. Nawe Yesu utatufunza Bwana.
Maarifa Bwana, tuongezee maarifa Yesu Kristo.
Utasema nasi,
Tuongezee maarifa Bwana wa
Bwana
utatufunulia.
jeshi, tuongezee maarifa Yesu Kristo.
Oh, wewe ni mwalimu.
tuongoze, Bwana tuongoze.
Tuongezee maarifa, tuongezee
Orikatabarikana.
Roho wa
Mwalimu
maarifa Yesu katika
kweli, Roho wa
wetu ni wewe Bwana.
jina.
kweli, Roho wa kweli.
Mwalimu wetu ni wewe takatifu.
Bwana tuongoze, Bwana tuongoze, Bwana tuongoze.
Alika mali yako Yesu, kaje kutufunza sasa, ukaje kutenda kazi zako takatifu, uje kutenda kazi zako Mungu wako tunakutuka.
Ee Roho useme nasi wewe kama utakavyo. Roho sema nasi wewe kama upendavyo, kama yalivyo mapenzi na makusudi yako.
Hareketeberikanabarikana. Asante Bwana mabwana.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Haleluya, haleluya. Hakuna Mungu kama wewe Yesu, hakuna Mungu kama wewe mtakatifu.
Haleluya.
Inuliwe Yesu, usifiwe Bwana.
Jaze Baba,
Asante Roho kwa neema yako.
Oh, reketeberikanabarikana.
Ee Roho Mtakatifu, Roho
Haleluya Bwana.
Baba wote
wewe unayefungua hisia, wewe unayeweka utayari fahamu zetu kunasa, kupokea sawasawa na vile upendavyo.
Oh, rekatabarekendeberikana. Haleluya, takatifu takatifu. Asante kwa kutujaza Bwana. Asante kwa nguvu zako Yesu.
Bwana niwezeshe kuweza kunena neno lako
Asante kwa mamlaka yako Mfalme.
Baba, tunakuomba
Yesu.
Tunakushukuru Yesu, tunakushukuru Mtakatifu, tunakushukuru Yesu Kristo kwa zidi kutujaza, zidi kutumikisha kila mmoja wetu kama upendavyo Yesu.
Juu, sijuu, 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 sijuu. Bwana nahitaji nguvu zako. Roho Mtakatifu aliye mwalimu mkuu mwenyewe Yesu mwenyewe, Roho mwenyewe, Roho mwenyewe, Roho aseme katika jina lako
Oh, haleluya Bwana ja Yesu kare kande tawala Bwana mabwana, tawala mtakatifu mtakatifu, tawala Mungu wa kufa na kuinuka, utende miujiza,
mwenyewe, Roho aseme katika jina lako takatifu mwenyewe, Roho aseme nasi
Roho Mtakatifu
utende miujiza.
katika jina lako takatifu.
tuongoze, Roho Mtakatifu tujaze,
Haleluya,
Haleluya, haleluya,
tuwezeshe na kututia nguvu
hakuna Mungu kama wewe Bwana, anayetenda maajabu ni wewe Yesu Kristo.
haleluya, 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 haleluya.
Jina la Baba wa
Asante Bwana mabwana.
Asante.
uweza wa yote ni wewe Bwana, Mungu wangu ushinde Mwokozi wangu,
Bwana, kwa neno lako Masia, Bwana wa majeshi,
Haleluya,
Mwokozi ni wewe
wale na
haleluya,
wangu
tunakushukuru na
mweza wa yote ni wewe. Nakushukuru.
haleluya, Yesu. Asante Lord. Asante. Asante Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Asante watu wa Mungu, niombe nimshukuru kila mmoja wetu ambaye yuko tayari kwenye ibada, na baada ya kipindi cha kufungua ibada, lakini pia kipindi cha kukaribisha nguvu za Mungu kuwa pamoja nasi katika ibada, basi tutaendelea na ratiba yetu, na ni wakati mwingine wa kwenda kulitafakari neno la uzima. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Yeah.
Ina.
Yeah. Okay, basi tunaendelea na ibada yetu, na kama tunaendelea na ibada yetu, Yeah. Tutakwenda kujifunza somo lingine kwa wale ambao wanazo karatasi wanaandika. Mungu awajalie sana. Tutakwenda kujifunza somo letu ambalo kwa wale ambao wanaandika wanaweza wakaandika kichwa cha somo ni sauti. Sauti ndilo somo ambalo tunajifunza leo. Sauti. Hebu sema sauti huko uliko.
Sauti.
Yeah.
Amen.
Yeah, nimesema kwamba tunajifunza leo kwa neema ya Mungu na Roho Mtakatifu ametutaka tujifunze kuhusu sauti.
Sauti.
Ninaposema neno sauti, sauti kila mmoja anajua sauti ni kitu gani. Kwa hiyo hapa sina maana ya kudefine, kueleza sauti ni kitu fulani, kitu fulani. Wote tunajua sauti. Tusipoteze muda kutafuta au kutaka kuelewesha sauti ni kitu gani. Lakini ambacho ninaweza kukieleza awali ni kwamba kuna aina mbili za sauti. Kuna aina mbili za sauti. Iko sauti ya nje, alafu iko sauti ya ndani. Hizo zote ni sauti. Kwa maana kwamba kuna sauti ambayo inasikika kupitia masikio haya, lakini pia iko sauti nyingine ni sauti ipo ila hausikii kupitia masikio haya. Unaisikia sauti hiyo kupitia masikio ya ndani. Hiyo ndiyo sauti ya pili ya ndani. Kwa hiyo tuna sauti ya nje inayosikika kupitia masikio ya nje na sauti ya ndani inayosikika kupitia na utu wa ndani. Lakini pia hii sauti ya nje nayo pia ziko aina mbili. Kuna sauti ya nje kwa maana kwamba iliyo na maana, yani inayoongea, inayoleta tafsiri, na sauti nyingine ni sauti inasikika lakini haileti tafsiri, haiongei. Mfano, unaweza gari linaweza likapita hapo kasikia ngurumo, ya huu ni mlio of course, lakini chochote kinachoingia ndani ya sikio ni sauti lakini haiongei chochote. Ila pia kuna sauti nyingine mtu ataita fulani njoo, hiyo ni sauti inayosikika lakini inaleta maana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia hizi sauti haijalishi sauti ya ndani au sauti ya nje, haijalishi sauti iliyo na maana au sauti isiyokuwa na maana, ili ujue hii sauti ina maana gani, chanzo cha kwanza lazima ujue, ni vizuri kutambua sauti inatoka wapi, anayetoa sauti ni nani, ili kuanza kujua maana ya sauti na kutaka kuelewa maana ya sauti. Jambo la kwanza unalotakiwa kulijua au kuliweka kipaumbele ni kujua hii sauti inatoka wapi au ni nani anayetoa sauti. Tutasoma kitabu cha Wakorintho ya nitaomba tuwe tunasoma, mtumishi wa Mungu Ishmael ukokoko hapo. Wakorintho wa kwanza na wengine wote, nilisema tuko darasani, so kila mmoja anaweza tu kusoma kwa sababu tuko darasani. Nilisema siku ile awe mdada awe mkaka anaweza kusoma kwa sababu tuko darasani. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 10 hadi 11. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 10 hadi 11. Anasemaje? Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Hiyo 10, 11. Basi nisipojua maana ile sauti, nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye, naye anenaye atakuwa mjinga kwangu. Mtume Paulo akawaambia Wakorintho hivyo kwamba sauti zinaweza kuwa nyingi, lakini kila sauti ina maana. Na sauti inapotolewa kama sauti, Kama hiyo sauti hiyo haitaeleweka maana yake nini, hii sauti ina tafsiri nini, ina kusudi gani? Aliyetoa sauti atakuwa kama mjinga, lakini pia hata anayesikiliza sauti ambayo haina maana yoyote, na yeye mwenyewe atakuwa kama mjinga. Ndio kama ile Paulo pia akasema hata katika utaratibu wa kunena kwa lugha aliwahi kusema mahala tunene katika utaratibu. Sababu ni nini? Ni ile kwamba sauti ya Roho anapoongea, kwa hiyo ili kile anachokiongea ujumbe uweze kusikika, ndio maana ya Roho kuongea, ujumbe alionao usikike. Kwa hiyo tunapofika mahala sasa tunaongea watu 3,000 kwa mujibu wa Paulo, hakuna kinachosikika cha yeyote, ni kama vurugu ya. Ila tupo kwenye masuala ya Roho, tupo kwenye sauti. Na hata hapa hivi tulivyo, sio maana tumefika wakati wa kujifunza neno la Mungu. Ndio maana wengi wote kimya, hakuna anayeongea. Ni katika mantiki ile ile na utaratibu ule ule, ili sauti inayotoka ilete maana, maana yake isikike na iweze kujenga watu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Sasa sijui, nimewahi kwenda kwenye pori fulani. Haikuwa pori kwamba nilienda, nilikuwa napita njia kwenye mti fulani nikakuta kuna viota vingi, viota vingi, viota vingi, vingi viota. Alafu na ndege viota zile nyumba za ndege zile viota. Wengine wanasema sijui, wengine wanasema sijui machicha, sijui sielewi. Viota ndio vile vinyumba vya ndege vile. Viota vingi. Alafu ndege walikuwa wengi wa aina moja, walikuwa wanalia. Wanalia, wanalia sana kiasi kwamba mpaka unaona ni kama kelele. Sasa nilikuwa najiuliza, hivi hawa ndege wanalia kama wako ndege 3,000 wote wanalia hivi, wanaelewana kweli? Na hata wanadamu tu wa kawaida, muwe watu 6 7 sehemu moja, kama ni ubishi ule wanaofanyaga ubishi wa vijana wa Kibembe, unakuta watu 7 kila mmoja anaongea kwa wakati mmoja. Yaani hata ukifika pale mpaka utasema hivi hao wako sawa. Kwa hiyo tunaposema habari ya sauti, sauti ni kitu ambacho kinatakiwa kilete tafsiri, hasa sauti ya mwanadamu. Na ile tafsiri inapotoka, wewe unayetoa sauti leta tafsiri, na sauti anayeelekezwa sauti hiyo na wewe mwenyewe aelewe. Hiyo ndio maana ya kitu sauti. Sasa kuna vyanzo vitatu vya sauti, ndivyo tutakavyojifunza sasa leo. Kama mwanadamu anapata ujumbe wa sauti, jumbe ya sauti utakayoisikia lazima iwe imetoka moja kati ya vyanzo vitatu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Tuwe kanisani, tuwe tunamtumikia Mungu, hata walioko kuzimu wanatumikia shetani.
Amen.
Uwe wewe upo sio wa Mungu sio wa shetani, upo tu, lakini hakukwagi mtu ambaye yupo tu sio wa Mungu sio wa shetani. Maana yake kama sio wa Mungu, ukisikia mtu anasema sisi ndio tupo katikati, sio wa Mungu sio wa shetani, hakukwagi wa katikati, maana yake huyu ni wa shetani. Wale watu wa katikati wale, maana yake hivyo. Sasa sauti zipo katika vyanzo vitatu, na wewe leo mtumishi wa Mungu, mashujaa wa Bwana, utajua sauti unayoisikiaga wewe inatoka wapi. Tutajifunza leo vyanzo vitatu. Sauti ambayo mwanadamu anaisikia iwe ya ndani au iwe ya nje, lazima iwe imetoka moja kati ya sehemu hizi tatu ambazo tunajifunza leo. Na hili jambo limeleta confusion sana hata kwenye makanisa sana. Unakuta mtu anaongea kitu, ni roho ndiye aliyeongea ile sauti, lakini yeye anaiwakilisha kama ni yeye. Unakuta mwingine ni yeye, ni sauti yake, lakini anawakilisha kama ni roho. Unakuta ni shetani anaongea, anawakilisha kama ni roho. Sasa tuone vyanzo vitatu ambavyo mwanadamu anasikia sauti kutoka kwavyo. Haleluya!
Amen.
Amen.
Na wewe sasa, kabla haujaamini sauti yoyote, lazima sasa uipime hiyo sauti.
Amina.
Je, imetoka kwenye chanzo gani? Kabla hujaifuata hiyo sauti au kabla hujaipuuzia hiyo sauti, lazima uelewe imetoka kwenye chanzo gani katika vyanzo hivi vitatu. Chanzo cha kwanza, sauti. Kuna sauti ya Mungu. Ina maana Mungu huwa anaongea, Mungu huwa anatoa sauti, na bila shaka sisi mashujaa wa Bwana ni mashahidi wa haya. Mungu ameongea na sisi mara nyingi. Tunaposema Mungu anatoa sauti, Mungu anaongea, manake na Roho Mtakatifu ndiye Mungu huyo huyo anaongea. Hicho ni chanzo cha kwanza. Mungu huwa anaongea. Kwa hiyo kama mwanadamu unaweza ukasikia sauti ya Mungu, Mungu anaongea na wewe, ni sauti hiyo, na lazima pia ujue sauti ya Mungu na Mungu anaongea. Hicho ni chanzo cha kwanza. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume, walio na Biblia, Matendo ya Mitume sura ya 7 na mstari wa 31 hadi 32. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 31 hadi 32.
Tunasoma.
Ninasoma kwa jina la Yesu. 31 hadi 32, Matendo ya Mitume sura ya 7.
Tunasoma.
Inasema hivi, 31 ninaanza. Musa alipouona akastajabia maono yale, na alipokaribia ili atizame, sauti ya Bwana ikamjia. Sauti ya Bwana ikamjia. 32. Mimi ni Mungu wa baba zako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akatetemeka asithubutu kutazama. Haleluya.
Amen.
Amen.
Umepata uthibitisho. Mungu huwa anaongea. Kwa mfano, ziko sehemu nyingi, maeneo mengi ambayo tunaweza kusoma kuhusu sauti ya Mungu. Mungu akaongea, Mungu akasema. Ziko eneo nyingi, maandiko amesema sana, lakini hilo andiko linaweza likatuwakilisha, lakini pia kwa neema ya Mungu tunaweza tukasoma hata lingine moja ya Mungu huwa anaongea. Kwa hiyo Mungu ana sauti. Unaweza ukajiuliza unapokuwa kitandani, haijalishi ni sauti ya ndani au ya nje, hiyo sauti unayosikika, je, ni ya Mungu? Ni swali la kujiuliza kama Mkristo yeyote, kwa sababu Mungu haongei tu mpaka usikie kama Musa alivyosikia ukutani ama alivyoona kijiti kile kinawaka akasikia sauti na ngurumo. Mungu anaongea hata katika sauti ya ndani, hata katika sauti ya ndani. Lazima unaposikia hata kama ni sauti ya ndani, unajiuliza, hivi ni Mungu ndiye anayeongea ama ni nani? Lakini kwa kuwa sitakuwaombea wengine wanaoongea, ni vizuri uwe unajiuliza swali, ukisikia sauti yoyote, ni Mungu? Hivi nimetoka kwa Mungu? Kwa sababu Mungu naye anaongea. Tunasoma kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 15. Mathayo sura ya 3 mstari wa 17, sorry. Mathayo sura ya 3 na mstari wa 17. Neno la Mungu linasema hivi: natazama sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Good. Huyo ni Mathayo sura ya 3 na mstari wa 17. Sauti ya Mungu ikasikika. Ni wakati ule Yesu Kristo anabatizwa. Yesu Kristo alipobatizwa na watu waliokuwepo pale wanaona anavyobatizwa Yesu Kristo, Biblia inasema na sauti ikasikika, huyu ndiye mwanangu mpendwa. Kwa hiyo Mungu huwa anaongea, lakini hawezekana hajaongea na wewe kwa sauti ya nje, ila ameongea na wewe kwa sauti ya ndani. Hapa naongea, haijalishi ni sauti ya ndani au sauti ya nje, ila tujue Mungu huwa anaongea. Kuna sauti unazozisikiliza, yawezekana zinatoka kwa Mungu, kwa sababu Mungu ni moja kati ya chanzo cha sauti. Mungu anaongea. Sauti ya pili, sauti nyingine unayoweza kuisikia inaweza kuwa inatoka wapi? Kwa sababu hicho ni chanzo cha kwanza. Mungu anatoa sauti nasi tunasikia sauti ya Mungu. Lakini pia Kuna sehemu nyingine ambayo sauti pia huwa inatoka. Shetani. Shetani na yeye huwa anaongea. Shetani na yeye anaongea. David Tungwa, shetani anaongea. Dade bora, shetani anaongea kwa vile ambavyo Mungu anaweza kuongea, mwanangu nakupenda, mwanangu fanya vile. Na shetani na yeye anaongea hivyo hivyo, anakupa cha kufanya. Shetani naye anaongea. Tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 4. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 4, neno la Mungu linasema hivi: nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Akamwambia nyoka, akamwambia mwanamke, hakika hutakufa. Kwa hiyo nyoka kumwambia Eva hakumwambia kwa hisia, maana yake kwa sauti. Na yule nyoka ni shetani. Kwa hiyo shetani huwa anaongea. Na tukishuka hapa pote tutaona conversation kati ya shetani na Eva. Hapana, Mungu alisema hivi na hivi. Hapana, mtakufa, mtakufa. Shetani anaongea. Hata wakati Yesu amefunga siku 40 mlimani, shetani anaenda kumjaribu. Alikuwa anaongea. Imeandikwa, kama wewe ni mwana wa Mungu ukifanya hivi malaika watakuja watakunasa ukijiangusha. Imeandikwa. Imeandikwa. Shetani anaongea. Kwa hiyo kuna sauti nyingine utaisikia nayo pia ni ya shetani. Kwa hiyo Mungu anaongea, lakini pia shetani anaongea. Na hizi zote hizi hawaongee tu kwa wanyama, hasa mwanadamu. Mungu anapoongea anamlenga sana mwanadamu. Shetani anapoongea anamlenga sana mwanadamu. Na wewe mwanadamu ndio upo katikati hivi. Mungu haongei, anaongea kwako, anataka aongee na wewe. Shetani anataka aongee na wewe. Kwa hiyo kuna wakati shetani utasikia sauti yake, iwe ya ndani ama iwe ya nje. Unajuaje hii ya shetani nisifuate? Unajuaje ya Mungu hii nifuate? Watu wa Mungu, hata kama umeokoka, da Francois, hata kama umeokoka usifikiri shetani hawezi kuja kuongelesha. Na hili jambo hili limeua sana hata makanisa, watu kutokuelewa kwamba shetani anaongea. Watu wamefikiri kwamba mtu akiokoka manake kila atakachokiongea ama kila sauti atakayoisikia manake ni ya Mungu. Hapana. Ukimpa shetani nafasi kidogo tu atakutumia vizuri, ataongea na wewe na usishangae unamfuata. Nakumbuka huko kwetu Tanzania kuna kijana mmoja alipitiwa na shetani kabisa. Tena bahati mbaya alikuwa yeye ametawa, lakini katika kule kutawa shetani akaongea na yeye. Sasa yeye hakuelewa, kumbe shetani ameongea na mimi, huyu nimempa shetani kamwanya, shetani aliye akaona kwa kweli nimetawa mimi, ninaomba hii sauti niliyosikia kumbe ni ya Mungu hii. Kumbe shetani ameshaona. Shetani aliongea na yeye nini? Shetani alimwambia kwamba afanyie akina dada huduma. Afanyie akina dada wa kwaya huduma. Aliyetawa ni mwanaume, lakini eti Mungu amemwambia afanyie akina dada wa kwaya huduma, huduma ya siri. Basi mpaka utawa ule unakuja kuisha, basi na kina dada wana mimba huko za kutosha. Sasa hivi sasa mnaona Roho wa Mungu anaweza akakupa sauti ya kufanya watu wapate mimba? Haiwezekani, haiwezekani. Na huyo alikuwa ndani ya utawa, alikuwa ndani ya utawa. Na yako matukio mengi ambayo tunaweza kuelezana mengi ambayo yanatokea. Mimi mwenyewe nakumbuka siku moja, hii ni ya mimi mwenyewe hii. Hii ni ya mimi mwenyewe. Siku moja tulikuwa kwenye maombi yetu group Haleluya, tunaomba, tukaambiwa sehemu Kuna mtawa amewaita mtawa, mmeitwa kule kwa mtawa kule Duba, haleluya, mmeitwa kwa mtawa Dimash, Jumapili baada ya ibada mwende kwa mtawa, mnaalikwa kwa mtawa. Na kwaya mkishaambiwa tunaitwa kwa mtawa, Bwana ametukumbuka. Wapi? Tukaenda kwa mtawa, eti mmoja mmoja, mmoja mmoja. Ilipofika zamu yangu, aliponiambia yule mtawa, vitu vya ovyo vya ovyo. Mimi mwenyewe nasema huyu ni ibilisi, hakuna hata cha kutawa. Ovyo ovyo ibilisi. Na anasema alafu anakuambia kabisa, anapiga kwanza. Soma Mathayo. Mnasoma kwanza Mathayo. Bwana ameshuka sana kwangu leo. Mimi ndio nimependwa. Anashushia Mathayo. Kuja kupiga sasa neno la pili huko, huyu sio hata Mathayo. Kwa hiyo na yeye anakuambia Bwana. Ukweli ni kwamba Mungu anaongea, lakini pia shetani anaongea. Na wote hawa wanataka kuongea na sisi wanadamu. Hebu angalia sauti mbili unazozisikia. Haijalishi unasikia kutoka ndani, haijalishi unasikia kutoka nje. Wewe sauti unayoisikia ni inatoka kwa nani? Kwa Mungu, kwa shetani? Yuko rafiki yangu yeye alipewa mwaliko. Tusingekuwa tuko live, labda ningetaja jina lake, kwa kuwa video hiyo basi naenda mbali. Ila na yeye si mwanamemba wetu humu ndani. Yeye aliitwa kwa mtawa, na yeye amefika pale, mtawa anamwambia njoo, Bwana ana ujumbe wako. Ujumbe uliofika pale, haya, Bwana amesema unioe. Bwana amesema unioe. Mwenzangu, Mungu wako nakuja haraka, unioe. Na ili nikuthibitishe kwamba ni sauti ya Bwana ndio amesema unioe, ngoja nikuonyeshe. Sindiria hiyo, dibaya hiyo. Amtao. Mtawa, amtao, unawahi nini amtao? Yule mwenzangu akasema sijekuwa kama Yusufu, ngoja mimi niwahi, hata ile ya Yusufu haijafika. Yusufu labda yeye alikamatwa kwenye nguo, mimi huko huko mlangoni ka mtawa huyo amebaki. Kwa hiyo kuna vitu vingine shetani anaweza akaja navyo kwa kukusingizia ni Mungu, kwa kuwa unashindwa kuchanganua wala kuchanganua, ndiyo unaweza ukatembea na hayo mawazo ukafikiri ni Mungu, lakini kumbe ni shetani. Mtumishi wa Mungu Mali ya Bwana, nilikuwa nasikia majuzi yale video yake moja hivi, anakuambia kwamba hata shetani anaweza kumjaza mtu. Mnaweza mkawa kwenye maombi mnaimba, shetani anamjaza mtu, anaanza naye ananena kabisa, anaanza kusema, anaanza kutoa maunabii. Kama Bwana hataleta roho wa ufunuo, mnaweza mkajikuta kabisa mnafuata vyake. Sasa leo Bwana amesema nasi sana leo. Ye Bwana wa wapi? Ye wayumbe, hakuna cha Bwana. Kwa hiyo shetani anaongea watu wa Mungu, lakini pia Mungu anaongea. Ndio maana tunafundishwa na kuambiwa kila siku kwamba tuwe watu wa kulisoma neno la Mungu vilivyo, lakini pia tuwe watu ambao tupo karibu sana na Mungu, kwa maana shetani anapoongea, kama uko karibu sana na Mungu, Mungu atakufunulia huyo sio mimi. Lakini pia kama Mungu hatakufunulia kwa sauti ya ndani ama ya mji, huyo sio mimi, neno la Mungu hili litakufunulia, kwa sababu hata hili neno la Mungu limejaa ufahamu ambao utakusaidia kuweza hata kupambanua hizi sauti. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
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 Mungu anaongea, lakini pia shetani anaongea.
Anaongea.
Ila pia chanzo cha tatu cha sauti ni wewe, na wewe pia unaongea kama mwanadamu. Wewe, ninaposema wewe nina maana ya mwanadamu. Hata mwanadamu anaongea pia. Mungu anaongea, Shetani anaongea, lakini pia mwanadamu anaongea. Na ninaposema huku kuongea watu wa Mungu, hapa sina maana kwamba utasikia misauti sauti. Hivi ninasema kuongea huko katika maana ile ya kiroho, kwamba kuna sauti utakazozisikia katika mazingira ya kiroho na zinakupeleka uzifuate, na hayo mambo yafanyie kazi katika mambo ya kiroho. Sasa kumbe ni kiroho, Mungu, hii haya ya Mungu ndiyo, haya ya shetani ndiyo, na haya ya kwako unatembea hata na ya kwako unafikiri ni Mungu amesema. Kumbe ni wewe mwenyewe, ni mawazo yako wewe mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Amen.
Tusome kitabu cha Mathayo sura ya 9 na mstari wa 21. Mathayo 9:21. Neno la Mungu linasema hivi: kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Narudia, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Huyu alisema moyoni mwake. Ni historia hata ya yule mama yule aliyetokwa na damu muda mwingi. Tuna hadithi nyingi za watu wengi hata ambao walikutana na Yesu akaponywa na Yesu. Wengi si kwamba Roho wa Mungu ndio alikuja kuongea nao, nenda Yesu atakuponya. Kutoka ndani yao tu, yani kutoka ndani ya mtu tu, kutoka ndani ya mtu tu. Wewe mwenyewe nafsi yako inasema. Kama hapa ambapo tumesoma kwamba moyoni mwake, si kwamba Mungu akasema naye au shetani, ni moyo wake ukasema. Hapana, nikigusa vazi la Yesu tu nitapona. Ni moyo wake unasema na yeye mwenyewe. Haleluya.
Amen, amen.
Amina.
Na ndiyo maana watu ambao wanaishi na watu wa kiroho wanahitaji kuwa na hekima iliyo kubwa sana. Na ndiyo maana pia ninyi watu manabii wa Bwana, Mungu ametubariki sana, mashujaa wa Bwana, manabii ni wengi. Na Mungu ametujalia kusema nasi kwa namna tofauti tofauti, lakini pia tuyajue haya. Ndio maana hata siku moja wakati tunaongea hapa, tukawa tunaongelea kuhusu habari za kama ikiwa vipi Bwana aweke hadharani tu, kama vipi Bwana aweke hadharani tu. Lakini nakumbuka kuna nabii mwingine akasema Bwana aweke hadharani, lakini pia tutumie na hekima. Hata kama sitataja jina lake, hata kama ni mimi mnasema, lakini tutumie hekima. Lile ndilo neno nalolichukulia la maana lile. Tutumie hekima. Hii hekima maana yake nini sasa? Ndo haya ninayoyaongea hapa. Hekima ina maana kwamba, hekima haina maana kwamba kukaa kimya. Hekima haina maana kwamba kuongea. Hekima maana yake kuchuja jambo, na baada ya kulichuja then ndilo ulichukulie maamuzi kwa wakati unaofaa, lakini pia katika mazingira yanayofaa. Hiyo ndio maana ya hekima, kufanya jambo wakati unaofaa, lakini pia kwa mazingira yanayofaa. Hiyo ndio hekima. Kwa hiyo Mungu anaweza akaongea ukapuuzia, na wengi tumeona hivyo, akapuuzia sauti ya Mungu. Nikaona labda tunaona hata nikaona labda ni mawazo yangu ndio maana sikusema, lakini nimeshangaa mwingine hapo naona amesema kumbe Mungu anasema na watu wake. Yeye unaona yani sisi wenyewe tunakuwa wakati mwingine hatujui sauti ya Mungu hii ya kwangu au ya shetani, lakini kweli hizi zote sauti zinatumika, zote zinatumika. Nafsi yako kama mtu uliyekamilika huwa inaongea na wewe mwenyewe. Nafsi yako iliyokamilika inaongea na Mungu. Nafsi yako iliyokamilika ukimpa shetani nafasi anaongea na wewe. Kwa hiyo kama watu ambao tunakwenda mbinguni, watu wa Mungu, lazima tuwe watu ambao wakati mwingine hata unaposikia sauti yoyote Kabla hujaitoa sasa nje sauti uliyosikia ndani, hebu ichunguze na uipime. Hii sauti imetoka wapi? Kwa Mungu? Imetoka kwa shetani? Au imetoka ndani ya nafsi yangu? Sauti ambayo itakuwa imetoka kwa Mungu, hata unapoileta kwetu, ilete ukisema hii Bwana amesema hivi. Inayotoka ndani ya moyo wako ilete, sema nilikuwa ninapendekeza mawazo yangu hivi, ili hata tunapokwenda katika utekelezaji tujue hapa tunatekeleza ni Mungu amesema. La Mungu hatulipingi, au ni mawazo yako. Kwa hiyo somo letu la leo limehusu sana sauti, watu wa Mungu, na tutambue hizo sauti tatu zinakotoka, na hata unapoipata sauti au kuisikia sauti pia kumbuka kwamba lazima uelewe hii ni ya watu. Watu wengi, tusidanganyane, watu wengi wamefanya mambo ya ovyo ovyo, hata kwenye makanisa ovyo ovyo, wakifikiri Mungu ndio amempa muongozo, kumbe ni sauti yake. Wengi wameenda kwenye uchungaji, mtu anakuambia nimeona Bwana amenipa wito uchungaji, naenda kufungua kanisa kule. Ni mawazo yako, umependa tu, umeona wenzako wanafungua makanisa na wewe bwana ninaweza. Huyo ni mawazo yako. Sio kila mchungaji uliyemuona kwamba Bwana amesema naye. Wakati mwingine moyo wake ndio ulisema naye. Sasa kutokujua anasema Bwana. Mwingine anatumwa kabisa, shetani ndiye aliyemwambia unaweza wewe, nenda ufungue kanisa pale. Kumbe shetani anataka atengeneze roho ya maasi, roho ya kupasuka, roho ya kutenganisha watu, unaondoka hivyo. Lakini na wengine kweli roho wa Mungu amesema nao kabisa kabisa, wengine roho wa Mungu amesema nao kabisa kabisa. Sasa wewe ujiulize hapo kwa sana, aka kaswali, sauti unayoisikia inatoka wapi? Yeah. Danani, Bwana asifiwe. Danani, sauti unayosikia inatoka wapi? Sauti unayoletewa na mpendwa mwenzako imetoka wapi? Na hivi ndivyo vitu ambavyo tutakuwa navyo makini sana, hasa mashujaa wa Bwana. Tumepata neema hata watu wengi kutuamini, kutuuliza mambo mbalimbali ya kiroho, kutushirikisha. It's okay, hiyo ni neema kubwa na ni viwango Bwana anatupeleka kuwa msaada kwa watu wengine, lakini lazima sauti ya huyo mtu anapokuambia ichunguze, hii inaweza kuwa imetoka wapi. Wakati mwingine muombe Mungu, Mungu, huu ujumbe aliyenipa huyu ete akasikia hivi akaona hivi, hata kama ni ndoto, shetani anapana ndoto. Hata kama ni ndoto, Mungu anapana ndoto. Hata kama ni ndoto, mawazo yako wewe mwenyewe yanakusababishia ndoto. Kuna mtu unaweza kuwa jioni ile unapiga piga story pale, ya nikaona nikapata hela nikajenga, yani ile kulala usiku kuamka, nimeota jamani, nimejenga nyumba Afrika. Darusi ni vile vimawazo yenu vya jana. Ndio maana mnaonaga hata watoto wakati mwingine wakiangalia angalia vipicha vya ovyo ovyo, akienda kulala usiku anaanza kuviota. Ni ndoto zake, sio shetani, ni yeye. Ndoto zimetengenezwa na akili yake kulingana na kile alichokiona mchana. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vipo, watu wa Mungu. Kwa hiyo angalia sauti unayoisikia, kama ni ya Mungu, Mungu akusaidie sana uifuate bila tatizo. Na sauti yako wakati mwingine usifanye ni jaribu hili. Wakristo tumezidisha mambo, hata kama ni udhaifu wako wewe mwenyewe ni majaribu kweli. Kama mambo mengine sio majaribu, ni wewe mwenyewe tu madhaifu yako unaweza ukaweka sawa, mambo yakakae sawa. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen, amen.
Amen.
Hey, mfano wewe ni mke wa mtu, wewe ni mke wa mtu, unajua kuna kuaga kupika chai asubuhi, kuna kufanya nyumba ikae sawa itakate, mpaka Roho Bwana anasema tu tunasafisha nyumba. Roho Bwana, nyumba itakate, vyombo vipangwe sawa, mambo perfect, puliza kidogo, nyumba inukie vizuri. Hivyo yote ni vya kwako. Sasa haufanyagi hivi. Akija baba, mbona unapanga vitu vibaya? Yaani ninajaribu siku hizi. Wamama mchelewage, ninajaribu siku hizi.
Yaani Mungu, shetani anainuka ndani mwangu. Hakuna shetani hajainuka, buchafu yako ni uchafu yako. Shetani hajainuka. Weka vitu sawa. Hakuna cha shetani hapo. Hakuna cha shetani hapo. Kuna vitu vingine ni sisi wenyewe, lakini tunavipeleka kwa Mungu, tunavipeleka kwa shetani. Mungu atusaidie sana kwamba katika mapito yetu yote ya kusikia ndani au nje, hivi vyanzo ni vitatu, na somo la leo limelenga sana sisi kuweza kujitambua. Unapoisikia sauti, kabla ya kuifanyia kazi, kazi yako ya kwanza ni kujua sauti imetoka wapi. Hilo ndio la kwanza. Lakini pia hata kama mtu atakupigia simu akuombe ushauri, akupe ujumbe aliouona, haijalishi ni ndoto ni nini, kabla hujang'ang'ana na mambo ya tafsiri yake au kumtia moyo, hebu angalia hii ndoto, omba Mungu akupe na kuwa imetoka wapi, alafu utakwenda kumsaidia. Mungu abariki neno lake. Amina.
Amen.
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 Okay.
Amen.
Ya basi tutakwenda ku Daru mimi nafurahi furahi sana. Basi tutakwenda kuendelea na ibada yetu, lakini nikaribishe sasa, kama kutakuwa mtu, kama ilivyo kawaida yetu, leo ni siku ya Alhamisi na Ijumaa ndio huwa tunafanya hivi baada ya neno. Kama kutakuwa na mtu labda una swali ya au una lolote la kuchangia kuhusiana na neno ulilolisikia ama lililofundishwa, karibu kabla hatuja move kwenye jambo lingine. Karibu kwa mtu ambaye ana swali au ama una lolote la kuongea kuhusu neno. Karibu. Maswali hasa kwanza, priority swali. Karibu. Haya. Bila shaka hakuna swali, na kama hakuna swali basi tutakwenda kushukuru Mungu kwa ajili ya kipindi chetu cha siku ya leo. Na baada ya kushukuru Mungu kwa kipindi chetu cha siku ya leo, tutakwenda pia kumkaribisha mtumishi wa Mungu, mjakazi wa Mungu Dada Debora ndiye ambaye atakwenda kuhitimisha kipindi chetu kwa maombi, kwa maana ya kufunga. Baada ya kushukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya leo, Dada Debora utakwenda kuomba maombi ya kufunga kipindi, na baada ya hapo ndipo tutakwenda kwenye matangazo machache au kukumbushana mahitaji tutakayoyaombea kwenye ibada ya baadaye inayokuja. Haya, tushukuru Mungu kwa ajili ya ibada na kwa ajili ya neno. Tuombe. Asante Mtakatifu Baba Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya wakati mwingine ambao ulitupa.
Baba Mungu Mwokozi uliye mbinguni, tunakupa shukrani Yesu Kristo. Ya Bwana sifa na utukufu Mwokozi uliye mbinguni.
Tunakushukuru Yesu kwa maana umetuwezesha tukakutania.
Unastahili sifa Bwana, unastahili shukrani zetu Mwokozi ya neno lako kwa ya mtumishi wako Mwokozi uliye mbinguni, umefundisha Bwana, tukaelezea Bwana
Bwana umekuwa pamoja nasi, Bwana umetulinda, Bwana umetupa neno lako, umetulisha wewe Yesu Kristo kama ambavyo utakavyo wewe.
Nasema asante Bwana kwa mioyo yetu Bwana, neno lako liweze kukaa ndani yetu, atujenge Bwana, tukasaidia Mwokozi uliye mbinguni, tupe maarifa na hekima Bwana, ili tuweze kufafanua Bwana sauti yako kupitia Ibilisi Bwana.
Ni hakika Bwana tumepokea kutoka kwako. Tunasema asante Yesu Kristo wa Nazareti. Tunasema asante Bwana wa majeshi, kwa maana neno lako umesema katika maandiko matakatifu haliji bure, bali linakuja ili uweze kutimiza yaliyo mapenzi yako.
Ona kuomba Mwokozi uliye mbinguni, tupe hekima na maarifa.
Sasa tunashukuru Bwana kwa ajili ya neno lako, kuitambua sauti,
Baba, tuwezeshe na Mwokozi uliye
Asante Bwana
kutambua
mbinguni,
majeshi Yesu Kristo kwa neno lako Bwana.
sauti, sauti itokayo kwako Yesu,
Kila
tukapandikiza Bwana Yesu
sauti
Mungu
sauti zake
itokayo kwa
sauti yako,
ndani yetu tukamwamini,
Ibilisi, sauti itokayo
sauti yako,
bali Yesu Kristo
kwetu.
endelea kuongeza maarifa
tujaze na hekima Bwana
Bwana tupe
ndani yetu.
na maarifa Bwana.
kutambua na kuelewa hivyo katika jina la
Acha
Baba, tunakuomba Mwokozi
Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana kupe
Tena Bwana
nasi
kutambua na
katika
Bwana, tupe nguvu
kuelewa
jina la Yesu Kristo,
Mwokozi,
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
acha neno lako liwe hai na
tujenge
Bwana wa majeshi, Bwana
la
Bwana.
wa
Bwana,
Baba, tunakushukuru.
majeshi, Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi,
ongeza maarifa,
Asante Bwana, tujaze nguvu,
fungua akili zetu kuelewa,
ongeza
tujaze
fungua akili zetu
ufahamu wa kupata sauti
ya kumwelewa
kutambua, fungua akili zetu
yako,
Sikize Bwana,
kufahamu
ya
likatusaidia Mwokozi uliye
hekima na
kuielewa sauti yako.
mbinguni.
maarifa kutoka kwako.
Tunaongeza kihisia
Baba Bwana wa majeshi,
Asante Bwana,
wala kimawazo.
jambo lolote lile, kwanza Yesu kutufunulia
Acha Bwana tuongozwe na wewe,
asante Bwana Yesu
inatoka
sauti yako Bwana
Kristo kwa
katika chanzo
iwe
maarifa yako
gani,
ndani yetu
e Bwana.
inatoka wapi?
Asante kwa hekima Mwokozi,
katika jina la Yesu Tunaomba roho za
Yesu Kristo wa Nazareti.
Sema asante Bwana
kupambanua,
Asante Bwana kwa
Mwokozi.
karama kupambanua, karama
maana utatuwezesha.
Bwana Roho
Roho yako
kupambanua, karama
Mtakatifu azidi kutuongoza.
Mtakatifu, yeye anayetupa
kupambanua sauti yako,
Roho
kulielewa
karama
Mtakatifu atuongoze
neno, akatufanya
kupambanua sauti yako, karama
Bwana, tuongoza, tusaidie
kuelewa zaidi, yeye anayetupa
sauti yako.
Mwokozi uliye
Tujaze na
kulielewa
mbinguni.
maarifa, tujaze na
neno, akatupa
Bwana
hekima, tujaze na hekima ya kiroho kwa jina
kujieleza zaidi na kutufafanulia
pamoja na
la Yesu,
zaidi Bwana, hasa
taketi ndani yetu Bwana,
jina la Yesu.
pale tunaposikia sauti,
tusaidie Bwana
Bwana
hasa pale tunaposikia
kufafanua sauti yako, tusaidie Bwana
tuongoze kimungu,
sauti, iwe ya
kufafanua sauti
Roho Takatifu
rohoni, iwe ya nje ya
yako, tusaidie Bwana kufafanua
aendelee kuwa wepesi,
mwilini.
yako
endelee
Bwana
Mwokozi uliye
kutuongoza,
tuongoze
mbinguni,
endelee
kutambua ni sauti
tuje
kutusaidia, maana sisi
gani.
kuangukia mitegoni mwa
Bwana
wenyewe hatuwezi
shetani, tusije
tuongoze kutambua ni sauti
kutuongoza, sisi wenyewe hatuwezi
tukaangukia mikononi mwa
gani.
kusikia sauti
Bwana
shetani.
yako, hatuwezi tukaijua sauti yako.
tuongoze kutambua ni sauti
Kuna
Mwokozi Yesu Kristo
gani,
masauti ni mengi, kuna
tusaidie.
katika jina la
sauti ya
Baba,
Yesu Kristo wa Nazareti.
ibilisi, kuna sauti ya uovu,
tunakuomba Yesu, haleluya.
Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi,
sauti yako inatuongoza.
Asante Bwana majeshi, wewe ni Mungu mwema,
Mungu mtakatifu, Mungu
Mnenaji wa neno,
wewe ni
mtakatifu, Mungu mtakatifu.
mahali ambapo mtu amepungukiwa, Bwana
Bwana,
Katika
mjaze,
Tunakutumainia wewe
wewe ni
jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
maarifa zaidi.
haleluya.
uongoza na watu
Ee Bwana, endelea kutuonekania na kutuongoza katika Asante Yesu, kwa maana unatosha na unatenda.
Unabariki wote waliosikia neno hili lizae matunda ndani yetu kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa
Asante Bwana,
Katika jina lako takatifu, mwana wa Mungu aliye hai.
neno lako, tunakushukuru, tunalibariki jina lako Mungu kwa jina la Yesu aliye Mungu.
Yesu tunaomba na kushukuru. Hallelujah.
Asante Bwana, asante Yesu Kristo. Haleluya, asante Yesu.
Bwana, tunakuja mbele ya macho yako Bwana, shukuru kwa wema wako na fadhili zako. Tunakushukuru Kristo kwa kumtumia mtumishi wako Bwana katika neno
Hallelujah.
asante Bwana Mwokozi uliye mbinguni, Yesu Kristo, kwa kazi yako Bwana, mtumishi wako Mwokozi.
uelewa. Endelea kisha Bwana, utupe roho ya Bwana kwa kuelewa sauti yako Bwana, tusiwe watu wa kwenda sawasawa sauti yako.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Yesu, Yesu.
Tupe uelewa, tupe hekima Yesu Kristo. Tunakuomba endelee kututawala, uendelee kutuongoza Yesu Kristo, uendelee kutuvika nguvu Bwana, tusiende kinyume na mapenzi yako. Saa yote tunaposikia sauti yako Bwana, tuwe wepesi wa kukuuliza Bwana, tuwe wepesi wa kukutafuta na kukuuliza Bwana. Tunakuomba Bwana uendelee kutuwezesha mtumishi wako Bwana, turu ingine Bwana, akalete neno lile Bwana uliloliweka ndani mwake Bwana, ili lisaidie siku tunavyoendelea kuishi Bwana, tuwe watu wa kuelewa na kutambua katika siku hizi za mwisho.
Hallelujah.
Masauti mengi Bwana, watu wengi wanaanguka na kurudi nyuma kwa sababu ya masauti.
Hallelujah.
Yesu Kristo, tunaomba Bwana uendelee kutuwezesha na kutufunulia kila siri zote zilizofichwa Bwana. Asante kwa wema wako na fadhili zako, lihimidiwe jina lako, litukuzwe jina lako, katika jina Yesu Kristo Nazareti, amen.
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 Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Amina, amina, amina.